Huwezi kuwa Mkristo ambaye unataka kuonekana wa thamani ukawa ni mtu ambaye unashinda kwenye vigenge. Bwana asifiwe sana. Unatoka asubuhi mpaka jioni upo kwa jirani mnazungumza, na inawezekana mnachokizungumza hauna uhakika nacho, maanake huo ni umbea. Haleluya, Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye ni anataka kufanyika wa Kristo lazima ujitenge. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakufaa na vingine ambavyo havifai kuvifanya kulingana na heshima ya yule ambaye umembeba. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna baadhi ya vitu unavipenda na sio vibaya kuvifanya kule nje, lakini je, hichi unachokifanya kinampa heshima yule ambaye umembeba? Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo Wakristo ambao wamejitoa na kutaka kuwa wa thamani mbele za Mungu wameviacha. Sio vitu vibaya, ni vitu vizuri, lakini ameviacha kwa ajili ya heshima ya yule mtu ambaye amembeba. Kwa hiyo lazima ujitenge na baadhi ya vitu. Usiwe ni mtu wa kuongea bila kuwa na uhakika wa kile ambacho unakizungumza. Ukiona hauna cha kuzungumza, kaa kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sio kwenye kila hoja au kwenye kila pointi wewe uchangie, lakini changia pale ambapo unaona kwamba okay, hapa natakiwa kusema kitu ambacho hicho kitu ambacho nikikisema kitakuwa na matokeo. Yaani usizungumze zungumze tu maneno ambayo hayana faida. Bwana asifiwe sana. Yeah. Maana kwenye wingi wa maneno hapakosi makosa. Yaani mnachokuta amezungumza mengi hapo nakosea mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni ukiona hauna kitu cha kuzungumza, tulia, lakini kuna kitu tunakiita ubishi. Neno la Mungu linasema kwamba ubishi na wingi wa maneno ni ishara ya kiburi. Bwana asifiwe sana. Ubishi na wingi wa maneno ni ishara nini? Ya kiburi. Utasoma Mithali 21 na ule mstari wa 24. Mithali 21 na ule mstari wa 24. Huo sitausoma, mtasoma wenyewe. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba ili uweze kuonekana ni mtu wa thamani, ni lazima uchunge ulimi wako, uzungumze yale ambayo yataenda kufanyika baraka au yataenda kuleta matokeo chanya kwenye kile kitu ambacho umechangia. Bwana asifiwe sana. Yeah, na hii imekuwa tu ikitumika kwa huko nje. Ni rahisi sana mtu ambaye anazungumza sana kuweza kuchukuliwa kwa namna tofauti tofauti. Unakuta yule mwongeaji sana, yule si yukoje hivyo. Lakini mtu ambaye ni mkimya ni vigumu sana kuweza kujua kwamba huyu yupo kwenye position gani, na watu wa kimya huwa ni watu hatari sana. Bwana asifiwe sana. Yeah, simaanisha hatari kwamba ni wabaya. Inawezekana amebeba vitu vingi sana kwa sababu anaamini kitu ambacho atakizungumza kitakuwa na manufaa. Bwana asifiwe sana. Kama hakina manufaa, azungumze kitu. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kujenga thamani yako kwa pande zote mbili. Lakini namna ya pili ni kujitakasa. Kujitakasa. Hakuna bidhaa yoyote chafu inaweza kupata thamani sehemu yoyote. Hakuna bidhaa yoyote chafu ambayo inaweza kupata thamani sehemu yoyote. Hata dhahabu iwe na thamani lazima ifanyeje? Isafishwe. Ndio? Kuna mchakato lazima ipitie Lazima isafishwe. Lakini hili ni tendo la hiari ambalo hakuna mtu ambaye atakuforce, lakini ni hatua ambayo inabidi wewe ambaye unataka kutambulika kama mtu wa thamani lazima upitie, au lazima ufanye, lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Haleluya! Lazima uamue kuishi maisha masafi mbele za watu, lakini pia na mbele za Mungu. Haleluya! Ya, wakati nikitafakari hii point, nikawa najiuliza kwamba mambo yote ya kimungu yanafaa huko duniani. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiangalia yale mazuri yote ambayo yameandikwa kwenye katiba, si inavyoweza. Ukija huko kanisani yapo, lakini ya kanisani yote yana apply huko nje. Haleluya. Yaani ukiwa ni mtu ambaye umeamua kuishi maisha masafi, wewe utakuwa ni wa thamani mbele za Mungu, lakini pia utakuwa ni wa thamani mbele za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye amejikana. Haleluya. Mtu ambaye amejitenga na kila aina ya uchafu. Mtu ambaye ameamua kutembea katika njia ambayo inampendeza Mungu. Huyo ni mtu ambaye Mungu atamheshimu. Lakini pia kule nje, mtu ambaye huwezi kumkuta anagombana na mtu, mtu ambaye huwezi kumkuta anapiga umbea, mtu ambaye huwezi kumkuta anagombana au anafanya kitu chochote ambacho ni kibaya. Huyo ni mtu ambaye anafanyika kuwa thamani. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha masafi. Tutasoma kitabu cha Timotheo ile sura ya 2 mstari wa 21.
Mstari wa 21 Biblia inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya. Ikiwa mtu akijitakasa na kujitenga na hao, maana yangu ni nini? Kufanyika mtu wa thamani kuna gharama ambayo unabidi uichukue. Ni lazima kujitenga na hao. Hao ni watu gani? Hao ni wale ambao hawatembei kwenye misingi ambayo inampendeza Mungu. Maana yake lazima ujitenge na wewe utembee katika njia ambazo zinampendeza Kristo, kwa sababu unataka kutengeneza thamani yako na Kristo. Bwana asifiwe sana. Usifanye mazuri ili uweze kusifiwa na watu, lakini kwa Kristo ukawa na credit zero. Ni heri ufanye mazuri kwa Mungu, lakini mbele za watu akaonekana ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Yeah, kuna faida gani wewe nikwambia, yani wewe ni mtu mzuri sana, lakini Mungu akikuangalia anaona huyu hamna kitu. Utafaidika chochote? Yeah, kwenye point hii ni kwamba lazima sisi ambao tumeokoka tuweze kuhakikisha kwamba tunajitenga na mambo yoyote ambayo yapo kinyume na maagizo ya Mungu. Ni lazima tuamue kufanyika watu wa tofauti. Kujitenga ni kufanyika watu wa tofauti ili kuweza kupata ile thamani kutoka kwa Bwana. Yesu apewe sifa. Ili Mungu atuone ni watu wa thamani, ni lazima tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya vitu tunavidrop regardless vinapendwa huko nje, regardless ni faida kwako binafsi, regardless itakuingizia pesa kiasi gani, lakini sisi ambao tumeokoka ni lazima tuamue kujitenga ili tuweze kufanyika watu wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Ya, kwa context hiyo ni kwamba kuwa mtu wa thamani lazima uchukue gharama, lazima ugharamikie maisha ya utakatifu, lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndio gharama ambayo inabidi uichukue ili wewe uweze kufanyika kuwa mtu wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pointi ya mwisho, ili tuweze kuwa watu wa thamani, namna nyingine ni kuwa mpole. Kuwa mpole. Upole ni kuchagua amani kabla ya mambo mengine yote. Hiyo ndio maana ya upole according to me. Ni kuchagua amani kabla ya mambo mengine yote. Kati ya kitu ambacho watu wa nje wamekuwa wakikitumia sana kuweza kumtambua kwamba huyu ni Mkristo na huyu sio Mkristo ni upole. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu ambaye ukimkuta kule nje ni amepoa, yeye ni mtu mtulivu, hana vurugu, anasema huyu ameokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ya upole ni sifa mojawapo ambayo imekuwa ikitumika kuweza kutambulisha mtu ambaye ni Mkristo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sisi ambao ni Wakristo lazima tuvae tabia ya upole, lazima tuvae kaliba ya upole. Haleluya. Ya, tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 na 25.
Biblia inasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Haleluya. Upole, hata ambao hawajaokoka huwa wanamdharau sana Mkristo ambaye maisha yake ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yake ni vurugu, ni mgomvi na watu. Haleluya. Hata watu ambao hawajaokoka huwa wanamdharau mtu ambaye ni Mkristo ambaye ana vurugu. Sasa kama watu ambao wenyewe ambao hawajaokoka wakikudharau kwa sababu ya kukosa upole, wewe utakuwa ni nani mbele za Mungu? Kwa lazima tujitahidi kwamba maisha ambayo tunaishi yanakuwa na positive reflection ya yule mtu ambaye tunambeba. Haleluya. Yaani mtu akikutazama kusiwe na dosari kwa yule ambaye wewe unaenda kumtambulisha. Haleluya. Yaani ni itakuwa haina maana yoyote kama wakisema yule ni Mkristo au sio Mkristo. Na kama tutakuwa na aina ya Wakristo ambao ni wanavurugu, ni wagomvi, basi kwa namna nyingine tunaweza tukasema huo Ukristo umevamiwa. Haleluya. Huo Ukristo umefanyaje? Umevamiwa. Lazima tukubali kuvaa sura ya upole. Lazima tukubali kuepuka vurugu zozote kwenye jamii. Wakisema Mkristo fulani, mtu kwenye akili yake anasema kwamba mimi Nikipata shida au nikiwa nimegombana na rafiki yangu, huwa ninaenda kwa yule, anaenda anasuluhisha migogoro yetu. Bwana asifiwe sana. Ya, usiwe mtu wa kutengeneza migogoro, lakini uwe ni mtu wa kuleta suluhisho ya migogoro. Yesu apewe sifa. Hiyo ndio namna ambayo itakufanya wewe uonekane mtu wa thamani. Mungu atakuwa na wa thamani, lakini pia na wote ambao tunaishi nao physically wanatuona sisi ni watu wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Ni haja ya kila mmoja kuweza kufanyika mtu wa thamani. Nadhani hakuna mtu anayependa kudharauliwa na mtu mwingine. Hakuna mtu anayependa mtu mwingine amwone huyu ni wa kawaida, huyu hamna kitu. Lakini huwa ni haja ya kila mmoja kuweza kuonekana kwamba ana kitu ndani yake ambacho kina faida juu ya Mungu, lakini pia na juu ya watu wengine. Kwa hiyo kwa somo la asubuhi ya leo ni kwamba kama una nia hiyo ya kuweza kuonekana au kutambulika kama mtu mwenye thamani, unaweza kuziishi hizi namna tatu na zingine ambazo Mungu atakuwezesha ili maisha yako yafanyike thamani kwa Mungu au kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa kumalizia, upole ni tunda la Roho. Tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie tuendelee kuwa watu ambao tunamtambulisha Mungu kwa namna ambayo ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Ya Mungu atupe neema, Mungu atupe kibali, Mungu atupe hekima, Mungu atuwezeshe maisha yetu ambayo tunaishi yawe ni ushuhuda mzuri kwa Mungu ambaye tumembeba. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akikuona aone kwamba okay, kwa nini ninaishi hivi? Yaani hata kabla hujaongea, yeye mwenyewe anaanza kujikosoa maisha yake kulingana na namna wewe Mkristo umeamua kuishi. Haleluya. Ya, lakini kama tukiwa watu ambao ni wa kawaida, watu ambao hakuna kitu ambacho kinatutofautisha, basi injili ya matendo itakuwa imetushinda. Bwana asifiwe sana. Ya, kuna somo la injili ya matendo imepita huko nyuma. Kama hatutoweza kujitambulisha kama watu wa tofauti, kama watu ambao tuna added advantage huko nje, injili ya matendo itakuwa ifanyeje? Imekufa, na watu wengi wataendelea kupotea kwa ajili yetu. Haleluya. Yaani kuna mtu ambaye ataokoka kulingana na aina ya maisha ambayo wewe unaishi, lakini pia kuna mtu ambaye atapotea kulingana na aina ya maisha ambayo unaishi. Kwa hiyo Mungu ametuchukua sisi kama watu wa thamani kwake. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuweza kujipresent na kuishi kwa namna ambayo ni watu wa thamani. Haleluya. Ya, Mungu abariki. Hiyo ilikuwa ni somo la leo la namna ya kuweza kufanyika mtu wa thamani mbele za Mungu, lakini pia mbele za wanadamu. Ya, kabla sijaenda kukaa, naomba nikaribishe mtu ambaye ana swali, ambaye hajaelewa sehemu. Karibu, na dakika kama 5 hivi, then nitamkaribisha mchungaji aendelee. Mwenye swali, somo limeeleweka? Kama umeelewa punga mkono namna hii. Ambaye hajapunga nieleweje sasa?
Amina. Mungu abariki sana. Nitaishia hapa kwa leo. Naomba nikaribishe mtumishi.